Yes, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Sisi tunasema update guarantee. Tunaendelea kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tuko na shabiki wa Simba Sport MC Petit, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu. Kwanza ilikuwaje? Kwa nini anashabikia Simba Sport na sio timu yoyote mbali na Simba Sport, kwa sababu kwenye ligi kuu kuna timu 16. Kwa nini Simba Sport? Lakini pia tunatamani kujua historia yake. Ni Mkongo kweli au anatupigaga tu? Yasmini Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera ni Jumanne Makambi. MC Petit. Sisi tunasema bonjour.
Ça va, vous bien?
Ça va bien.
Kitoko.
Hivi kitoko maana yake ni
Good.
good. Okay. Sawa. Shabiki wa Simba Sport. Kwanza tuanze kufahamu lini umeingia Tanzania?
Mi niko hapa muda mrefu sana. Nimekala na Wakongo sana, asili wangu ya hiyo ya Kongo, ndugu zangu tangu nakuwa niko nao, ndio jinsi hata unaona jinsi naongea, hata Kiswahili yangu iko bien, tofauti na watu wengine ambao wanakutana nao akina President Nyoshi, jinsi mnakutana ni tofauti na Petit. Hata wanatamani kuongea kama Petit, ila Petit ni Petit. Petit aza moko le saplime le tableau.
Unatuacha ujue.
Petit ni mmoja tu.
Hakuna Petit mwingine.
Mi ndo mufuta ubao, saplime le tableau, futa ubao. Nimekuja kufuta vitu yote.
Umekuja kufuta nini?
Nafuta vitu yote, saplime le tableau, hiyo jina alinipa mjomba wangu Pacho Mwamba Tajiri, asema yo the saplime le tableau, wewe ni mfuta ubao, yani wale watu wote ambao wanakuwa wanafanya kazi ile mnaita legelege, wametulia tulia, wafanye kitu ya bie, wewe unakuja kuwafuta wote, kuwaonyesha jinsi kazi inatakiwa kufanya.
Unaimba?
Hapana.
Wakongo wengi wanaimba. Kwa nini wewe uimbe?
Mi familia yangu ni watu ya kitu gani? Ya Mungu sana. Walishakatala niweze kuwa muziki. Nyoshi alipambana sana mipetino ya muziki. Musicien. Ila mi sipendi kuwa musicien, ila nina damu ya muziki. Na yebiko bina kamingi. Najua sana kucheza.
Kucheza, kuimba?
Sebene najua. Kuimba najua. Vitu yote ya Wakongo wanafanya Petit najua. Najua kuimba, najua kucheza, najua kupenda. Hamna mtu anapenda duniani kuliko Mkongo.
Hapo kwanza nicheke.
Hamna mtu anapenda kuliko Congolese. Hamuna ezate. Hamuna.
Tupe kidogo. Umesema unajua kuimba, unajua kucheza. Sijui utatupigia ipi leo?
Bolingo nete oxygène si ekotinga motema moyo ntenga na boya. Chérie, mapenzi ni kama hewa ya oxygen ambayo imeshajaa moyoni yangu. Sina ubavu ya kuikatala. Oh, mpenzi wangu. Hiyo ni Fally katika wimbo yake inaitwa Liputa. Amelia sana mule. Sasa amuna mwanamuziki hapa Tanzania anaweza kuimba mapenzi kuzidi Mkongo ezate.
Sisi mapenzi yametupitia mbali eh?
Mko mbali. Mko mnaimba haya ya kuole wantarudi nyumbani kutembea juu ya nini? Ndio mtu aimba mapenzi.
Unaondoka nyumbani utarudi nyumbani kutembea, kuja kusalimia.
Basusu liboso ya kolinga moto bakoma kotuna de cœur famille etu ai biso famille ezanga riche na nyankolinga biso e Nzambe ya mpungu bandela mokili oyo otunaka moko moko soki nani akolinga kobotama lisusu na famille raprove ngai te nga obe na famille ya Boy Plus bakolia bakomela biloko ya bien baza na lavi ya bien.
Umeniacha.
Yani sasa wengine kabla ya kupenda kusema I love you too huwa wanauliza unatokea familia gani. Kama familia yako ni ya umaskini, hamna mtu atakupenda. Mapenzi ya leo. E Mungu Baba, kama ukaumba tena dunia upya, ni mtu gani atakubali kuzaliwa katika familia maskini? Ngai te, mimi nakatala. Mimi nitataka kuzaliwa katika familia ya Boy Plus. Wanakula, wanalala, maisha yao ni mazuri sana.
Maisha yetu ni mazuri jamani, watoto wa Boy Plus.
Barasa.
Watu wamekufahamu sana kupitia mpira. Sana sana wakikuona ukiwa shabiki wa Simba Sport. Ilikuwaje ukaanza kushabikia Simba Sport?
Mimi napenda sana Simba.
Mimi kitu ambayo ilifanya nifatane na Simba, nina ndugu yangu yuko bendi ya FM Academy anaitwa Itre Kamikaze Norma Itelele. Yeye amekuwa na Patrick Tabu Mutesa Mafisango, jinsi wanakuwa ni mabrother.
Sawa.
Sasa Mafisango jinsi alikuwa Tanzania na Italy walikuwa hivi marafiki. Kwa sasa pale ndo sasa jinsi unamuona Mafisango ndembo abetaka wapi Simba, ndo nakufuatana na ile timu, Simba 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 Simba, ndo unakuta jinsi inakuwa
Ilikuwa mwaka gani?
2012
2012.
2011 12 jinsi ilikuwa hivi. Sasa ndio ile Mafisango alikuwa balaa. Akitoka mwenye mechi unamkuta FM. Na kesho ana mechi unamkuta FM. Na alikuwa akija, alikuwa anapenda sana wa Kongo. Mafisango sababu yeye ni Mkongo, alikuwa anawapa sana pake, anatunza sana sababu hata ndugu yangu huyo aliachiwa cheni na Mutesa Tabu. Sasa ndio ile mchezaji Kongole ana roho nzuri, anacheza wapi? Anacheza Simba.
Tanzania Simba.
Basi hii timu ya Simba basi ndo na nikati wachezaji walikuwa wanalipwa hela mengi. Basi ndo unaanza kupendana nayo, ndio ile unafuatana nayo mpaka hivi leo. Napenda Simba kuliko kitu yoyote.
We, umesema mara ya kwanza utembea mapenzi unapenda sana. Sasa utembea unapenda Simba sana.
Nilisema sio napenda, tunajua.
Unajua.
Tunajua kupenda kuliko mtu yote mwenye duniani. Hawezi fatana jinsi wa Kongo wanapenda. Hamuna mtu anafatana naye. Huku Tanzania mtu unapiga mwanamke. Mwanamke upigani naye. Mwanamke jinsi unamkosea, unamwekea wimbo pale, unamwimbia jinsi umemkumbatia. Huku mtu unapiga mwanamke, hiyo sio upendo.
Petit ni mtangazaji.
Nafanya kazi ya presenter, natangaza. Yeah.
Unatangaza Times FM.
Niko Times, nafanya kazi ya utangazaji.
Kipindi kinaitwaje?
Inaitwa CCTV Camera. Tunaongea juu ya masuala ya umbea, masuala ya jamii, kila kitu tulikuwa tunaongea.
Unawezaje kutenganisha masuala yako ya ushabiki wa mpira na kuwa presenter? Kwa sababu presenter audience wako hauwezi ukawatenganisha hawa Simba au Yanga. Wote wanaokusikiliza wanaweza kuwa ni Simba au ni Yanga, lakini wewe ni shabiki wa Simba. Unawezaje sasa kutenganisha ile upresenter na ushabiki?
Petit ni kama zawadi Mungu alitelemusha. Ukinikuta kwenye micro ya pia MC, labda kwenye MC au hivi utangazaji jinsi unaongea ni tofauti. Huwezi kuta Petit naongea maswala hizo za naweka tena ushabiki yangu mbele, sijui maswala za kati, tunaongelea maswala za football, tunaongea maswala za vitu vingine tunaongea. Mfano siku ya mechi wa Simba na Yanga hiyo juzi tulifungwa. Nilikuwa kwenye kazi ya MC, sikuwa hata uwanjani. Mechi inaisha ndio tunaanza sherehe.
Ulikuwa na hali gani?
Nilikuwa na hali mbaya, ila jinsi kitendo ya kuingia pale mwenye ukumbini nimebadilika. Unaweza kufikiri mimi MC ni mwananchi. Yanga ameshinda. Hii ni sherehe. Sherehe watu wafurahi. Watu gani nataka wafurahi? Watu ya Yanga wafurahi. Tulipiga wimbo mpaka mwenyekiti baadaye akaniambia hivi, we MC unaonekana mwananchi we. Nikamwambia jinsi ungejua. Mimi ni Msimba damu, naza mwanangu kosi na linga mingi. Alishangaa. Sasa kuna mtu alikuwa anajua akamwambia, akamuonesha. Alishangaa sana. Sababu gani? Kazi. Yaani ni muda tu wa kutenganisha tena kizuri kabisa. Kama ni maumivu unabaki nao ndani, fika muda wa kazi unaangalia audience wako wanataka kitu gani. Unawapa ile kitu, unafanya kitu gani unataka. Na hii ndio kitu ambayo watu wengi hawawezi.
Kwa hiyo siku ile kwenye harusi walete Yanga, walete Yanga.
Nilipiga wimbo yote za Yanga. Tena kama ile napendaga sana ile ambayo ndo huyo huyo. Ile naipendaga sana sana.
Sio yani Kibangala, ndo huyo huyo.
Ile na
Sijui Mdaka Mishale, ndo huyo huyo.
ndo Mamunyeto, ndo kapteni, ndo Bakali.
Ndo huyo huyo.
Ile wimbo kali sana.
Naikubali sana kuliko wimbo zote.
Wewe Simba Sport lakini unakubali wimbo wa Young Africans na huyo huyo.
Football sio vita. Football vita yake inaishia mwenye uwanjani pale, tunaongea, tunachaluana, baada ya pale turudi mwenye love ya kawaida. Tunaongea, tunashirikiana nao muda ya kazi. Wanayanga wamekamata ushindi, mimi nichukie juu ya nini?
Si umefungwa?
Niko mwenye kazi, lazima niwape furaha. Na kweli nikamwambia DJ weka wimbo za watu ya Yanga, na kweli walifurahi sana, walikuwa wengi sana pale mbele, wakasema lakini pia tuwe na watu ya Simba wakakuya pale mbele.
Kinyonge.
Furaha ya juu sana. Watu ya Simba waje kala kinyonge, wakafurahi, wakashangilia. Mpaka unaweza sema labda mimi ni mtu gani, mwananchi, lakini sio. Muda ya kazi na hata hapa mwenye ofisini pia hivyo hivyo, ikifika muda jinsi tunaongea maswala, kuna siku tushaongeaga maswala, issue ilikuwa ni negative juu ya Simba mwenye kipindi, lakini jinsi niliongea na ukiangalia Petit ni mwana Simba, ongea sema huyu mtu namna gani?
Lakini huwa kwenye kipindi kuna ile audience engagement. Watu wanatuma message, kuna watu ambao wanakufahamu wewe ni Simba, alafu unakuta umefungwa, message wanaweza kutumiaga za wanakucharua sana.
Yeah. Sana sana sana. Kwa nakuwa napokea na
Na huwa huachi kuzisoma, lazima unazisoma zote.
nasoma pale au tuna enjoy na wenyewe huwa wanafurahi sana. Simba ikifunga najua Petit kesho mwenye kipindi atajuta. Na kweli najuta, wanakuja pale ma SMA namna gani na watania tunafanya, wana enjoy. Si wapi ile utani ya wakachukia, wana enjoy.
Petit.
Na bota makosepeli sabatu. Nimezaliwa kufurahisha watu.
Hapo sasa. Watu. Simba Sport wamefanya usajili mzuri.
Ya juu.
Kuna mzungu George Vick, kuna Firi, kuna Okwa, kuna Okra, kuna Otara. Wameshacheza mechi takriban mbili na zote wamepata ushindi. Unaionaje Simba yako msimu huu?
Tunao Simba kali sana. Okwa abeti, Dejan abeti, mtu gani?
Firi.
Fili amefunga. Huyo
Okra.
Okra amefunga kuliko hata wenzetu upande ya pili. Tafsiri yake ni kwamba sisi tuna usajili mzuri, usajili ya juu sana. Wacha sisi tumesajili, ukiangalia hivi hivi tunaongea jana Liverpool amefungwa. Kocha ya Liverpool anamtaka Dejan
Kocha wa Liverpool anamtaka Dejan mzungu.
kuziba ile pengo ya mtu gani ya Mane. Kwa sababu ameshaona pale Liverpool without Mane it's half.
It's hefu.
Yes, ametuma barua mwenye Babla anataka amkamate Dejan aweze kuingia mwenye timu wao wa Liverpool pale.
Dejan. Mtamwacha?
Sasa hiyo ni swala ya Babla na Liverpool.
Mtamwacha? Wewe unaonaje Dejan aende Liverpool?
Bado tunamhitaji. Tena ameandika pale mwisho akamalizia akaandika mlete mzungu. Jurgen Klopp pale amemaliza mlete mzungu. Anataka aweze kumleta kwenye timu wa Liverpool. Tafsiri yake tumesajili usajili kizuri sana ya malengo. Okra anatia timu ya taifa wa Ghana. Ghana iko mwenye World Cup. Ukiangalia Dejan kila ndo kama jinsi umeweza kuona sasa hivi ameteka yeye kila kitu ni yeye jinsi anaongelea.
Lakini mechi nyingi amefika goli moja.
Dejan ndo mchezaji amecheza dakika chache. Dakika kama 25 anakamata goli, tofauti na wale wenzetu mastriker wao.
No. Mastreka gani wataje?
Mfano angalia wenzetu labda Aziz Ki ana mechi karibia 4 hajafunga hata goli.
Ndio Aziz Ki kumbe ni striker.
Kiungo mshambuliaji anahusika
Lakini sasa yeye kazi yake si kutengeneza mashambulizi na ametengeneza.
kazi.
Fisto Kalala Mayele. Kongole mwingine anamalizia.
Aha, sawa sawa. Aziz Ki umesema ni mtengenezaji, lakini mpaka kwenye ligi haja create chance hata moja. Hana assist. Kwenye ngao ya jamii ndo alitengeneza hii. Njoo kwa wa kwetu Clatous Chota Chama. Kwenye ligi amefunga akatengeneza chance mechi wa kwanza. Mechi wa pili pia aka assist. Amehusika mwenye goli 3 ndani wa mechi 2.
No.
Mwenye kitu gani? Ngao ali assist.
Goli ya amehusika tena kwenye goli ya ngapi?
Ya nne.
Ya 4. Mwenye mechi ya Simba Day aliassist. Amehusika mwenye goli ngapi?
Tano.
Mwenye goli 5, mchezaji wetu Chama. Lakini ukiangalia Aziz Ki katika hizo mechi 5 amehusika mwenye goli 1. Sasa hapo kwa nini useme sisi ndio tumesajili kizuri kuliko wao?
Kwa hiyo nataka kusema msimu huu bwana, pale mlipokaa kwenye hizi mechi mbili hamtoki, hamchomoki.
Hatuondoki. Hata hivi sasa Tanzania ikasema kwamba bwana, ili kupisha zoezi wa sensa ligi ishe leo, Simba bingwa.
Sasa siku 6 tu.
Ndo ligi iishe hapa ili kila mtu ahesabiwe. Mtu gani?
Simba bingwa.
Simba bingwa. Sisi tunakamata pale juu. Na tukikala pale msimu uliopita hajakala pale juu. Hii msimu tumeanza tumekala juu mechi wa kwanza, mechi tumefuatana nayo tumekala juu, mechi inakuja tunaenda tena kukala juu. Hii msimu watugee tu kombe yetu, ikiwezekana atugee advance ya zawadi.